Halo wazazi, wageni wetu ndio hao wameingia, ndio hao naona wanaenda kwa nyumba kualika madarasa yetu, na manager ameshaingia ndugu yao.
Hebu yamefunguliwa mbinguni, na yoyote mtakaye yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunainua.
Board of Management, wanafunzi pamoja na CDFC Malava Constituency, hamjambo. Hamjambo tena. Ni furaha yangu kuja kwa hii shule, na hii ni mara yangu ya kwanza mimi kama fund manager, na wakati tulipewa hii project na board ya kwamba inafaa tufanye kazi hapa, sisi kama Malava Constituency Office tulishukuru na tukafanya the required documentation. Shule wakafanya advertisement, tukapata contractor akafanya renovation ya hizi classes, na tunasema tukiona imefika hii level tunashukuru Mungu, si ndio? Na leo hii ofisi yetu ya CDF Malava tumefika hapa, tunataka tupatie hili jengo wanafunzi wetu ili waendelee kusoma kwa maeneo ama kwa environment iliyo safi. Kwa wanafunzi, nyinyi mutie bidii, muendelee kuonyesha heshima, sababu mahali hii kazi imefika, hatujasikia complaint yote kwa ofisi from the contractor. Wote, that is management pamoja na wanafunzi, mmekuwa wazuri kwa ule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hapa mpaka hili jengo limefika hapa, na sisi kama ofisi tunawashukuru na kusema asante, sababu tukifika siku kama hii ya leo, ndio sisi kama ofisi ya CDF pamoja na board tunashukuru na kuchukua ile furaha ya kupeana hili darasa kwa wanafunzi, sababu hiyo ndio the key function ya NGCDF. Nitachukua nafasi hii ni request chair wangu, chair wa CDF Malava.
Ni asante kwangu mimi, nasema na asante kwa sababu ya hii siku, na kwa niaba ya NGCDF National Board niko hapa na kamati yangu, nimepewa hii nafasi kufungua jengo hili.
Tutashinda tukitukuza jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Wacha tumtumainie kwamba Mungu ndiye aliyetangulia kazi ikatendeka. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Hii darasa limezinduliwa kwa ajili ya madarasa ingine yote, Mfalme. Nataka kuombea ofisi yetu ambayo ilisimamia kazi hii. Baba, walitenda hii kazi kupitia kwa nguvu zako. Wacha mamlaka yako Mfalme, malaika wako takatifu watangulie mahali hapa. Wanafunzi watakapoingia mahali hapa kwa ajili ya kusomea hapa, Kristo utakuwa katikati yao. Utainua hii ofisi na kuitenda mema unapoibariki, Kwa misingi ambayo inastahili. Kwa Yesu tumeomba pamoja na kuamini.
Peleka maji kidogo tu kidogo.
Thank you. Hii miti ikuwe kubwa. Jina naitwa CPA Humphrey Sechero. Ni furaha yangu kufika hapa Samitsi Primary School. Mimi nafanya kazi kwa ofisi ya CDF ama NGCDF Malava kama Constituency Fund Account Manager, na wakati tulifanya last public participation kwa hii area, hii ward ya Shirugu Mugai ward, among the suggestions zenye watu huku walipeana, tulikuwa na huu mradi wa Samitsi Primary, na wakati NGCDFC walikaa chini wakaonelea kwamba ni vizuri watoto wetu wa Samitsi Primary wapewe kipaumbele ili haya madarasa yatengenezwe. Na wakati huo ningependa kusema tulikuwa tungali na mheshimiwa wetu, mheshimiwa ambaye alikuwa patron, Mheshimiwa marehemu Malulu Injendi, na akasisitiza ya kwamba lazima watoto wake wa Malava wa hii area ya Samitsi washughulikiwe. Tulikaa chini tukatengeneza, tukaratibikia hii maneno yote, tukapeleka kule Nairobi, na haya maneno ndio haya mnaona saizi. Sisi kama ofisi ya CDF ama kwa niaba ya marehemu ambaye alikuwa patron wetu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi, tunasema asante kwa watu wa Samitsi kupeana conducive environment ili huu mjengo ukamilike jinsi ulivyokuwa umepangwa. Na management ya shule ya Samitsi pia hongera kwenu, sababu tangu ofisi ya CDF itume hapa contractor, mmefanya kazi na yeye kwa ukaribu na pamoja na sisi kwa utaratibu ili hii kazi ikamilike, ndio tukafika hapa siku ya leo. Ofisi yetu ama ofisi yangu ya CDF NGCDF Malava, pia mimi ni kusema asante sana, tumetembea na nyinyi sababu tangu tupoteze Mheshimiwa Malulu Injendi tumepeana, huu ni mradi wa 15. Hizi tumefanya shule more than 15 na zote tumepeana kwa watu wa Malava. Wanafunzi wetu saizi wengi wanasomea kwa maeneo ambayo ni mazuri sana, na tungependa kuambia watu ya kwamba mheshimiwa wetu alienda, lakini alikuwa ametupatia the blueprint of the constituency na tungali tunaitekeleza kulingana vile yeye mwenyewe alikuwa ameipanga. Na alikaa chini pamoja na hii CDFC committee, wakakaa wakapanga, wakasema ya kwamba miradi yote ambayo ilipelekwa Nairobi iweze kukamilika. So Samitsi Primary ni mradi mmoja kwa zile miradi ambazo Mheshimiwa marehemu Malulu Injendi angekuwa anapeana leo. So kwa niaba yake mimi ni kusema asante sana. Wakati tunapeana huu mradi kwa wanafunzi wetu wa Samitsi Primary, muitumie vizuri na muitumie vizuri ili na nyinyi pia Mungu awabariki, mkuwe watu wakubwa huko mbele. Tutoe wabunge, tutoe fund account manager, tutoe committee members kati yenu. Na jambo la mwisho ni kusema ya kwamba tuko na miradi mingi, tungali tunapambana na kukamilisha miradi ambayo ilikuwa imepangwa ya Malava constituency for the financial year 23-24, 24-25. Zote tuta ensure ya kwamba zimeisha ili wananchi wazitumie. Hayo ndio ningependa kusema kwa leo, na ningependa pia kusema ya kwamba the public, kama mko na maoni ingine, kazi yetu kama CDF office sisi ni kusikiza. Tukishasikiza ile maoni, tunaenda tunakaa chini na tunatengeneza into a proposal, na chenye mnataka mnafanya namna gani, mnatengenezewa. Otherwise, asanteni sana watu wa Malava, asanteni sana watu wa Samitsi, wacheni tutembee pamoja ili kazi ya serikali ifanye namna gani, iweze kutimizika. Asante sana.
Labda hii imegharimu shilingi ngapi?
Huu mradi ni ilikuwa renovation of 4 classrooms na ilikuwa renovation of about of 3 million, I guess 3.5 million. Yeah. Ofisi ya CDF ni ofisi ya siasa, lakini sisi tunafanya kazi na serikali kuu, na pale kwa ofisi sio sisi hatuna maneno ya siasa because tuko na constituency office na tuko na NGCDF office. Constituency office ni ofisi ya siasa ya mheshimiwa, lakini National Government Constituency Development Fund Board office ni ofisi ya kutekeleza maendeleo ya serikali kwa wananchi wake wa Malava. So pale kwa ofisi sisi hatuna siasa. Sisi ni kutengeneza ama kutekeleza yale maendeleo serikali imepangia watu wa Malava. Na tunasema ya kwamba kura ikipigwa, yule mtu yeyote mwenye watu wa Malava watakuwa wameonelea ya kwamba akuja afanye kazi na ofisi ya CDF, sisi tunakaribisha yeye, tutafanya kazi na yeye, tutamuelekeza na kumuonyesha ya kwamba mahali tutakuwa tumefika, ili na yeye akuja aanzie pale, tuendelee na yeye kutimiza maendeleo ya watu wa Malava. Na new projects mingi sana. Sasa hivi tuko na KMTC Malava story building ambayo imeshaanza na inaendelea. Tuko na another projects kama classrooms, Imbiakalo Police Station inaendelea. Tuko na Matete Primary School inaendelea. Tuko na Kakoi Primary School inaendelea. Tuko na Luoho Primary School pia iko inaendelea. Tuko na Nguvuli, tuko na Sawawa, tuko na Kimangeti Girls, tuko na miradi ni mingi kwa ofisi ya CDF na zote zinaendelea.
Ni Wawire, NGCDFC Chairperson wa Malava Constituency. Leo hii ni siku ya furaha katika shule ya msingi ya Samitsi kwa sababu tumewatembelea kukuja kuwakabidhi madarasa manne ambayo tulikuwa tumeyafanyia ukarabati. Tumekuja siku hii kwa niaba ya National CDF Board ambayo ilitupatia ile nafasi, tumekuja kuyatekeleza kwa sababu miradi inaendelea na bado itaendelea, kwa sababu tukipewa pesa lazima tupeane kwa wazazi ili wajue miradi inaendelea na wafurahie maendeleo yao, kwa sababu ni haki ya wazazi na wanafunzi. Sina mambo mengi, nasema asante kwa kutukaribisha hapa. Sisi kama watu wa Malava constituency tumefurahi sana, na kama kuna yale mengine mengi ambayo mnahitaji, hatutachoka. Bado mnakaribishwa, mtuletee mahitaji yenu ili tuyashughulikie. Kamilisha baada ya kifo cha mheshimiwa, tuko na madarasa tumepeana kwa shule nyingi za msingi kama Nguvuli, tuko na Kuvasali na nyingine nyingi ambazo tunataka tuzipatie ili wapate. Ni nyingi ambazo tunazifanyia ukarabati ama kujenga, na hivi karibuni pia watajisikia vizuri kwa sababu ni kazi ambayo tumepewa tuwafanyie. Licha ya kusema ya kwamba tunakarabati ama tunajenga madarasa, tuna national nini, tuna gorofa pia iko Matete, tuna ingine iko Kimangeti, kuna ingine iko Kakoi na KMTC hata Malava tunajenga. Yeah. Hata sasa tuko na over 28, 27 projects ambazo ziko kwa pipeline na zikiisha tutawapatia.
Tumefurahi sana wakati tuliandika proposal yetu ya kusaidiwa renovation, wakati mheshimiwa marehemu Injendi Malulu walikubali na umetufanyia. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ni shule nyingi hapa Kakamega North, lakini sasa ukisaidiwa, ukichaguliwa na usaidiwe ni shukrani. So sisi tunashukuru CDF kwa kukubali, na tumeona kweli mradi umeendelea vizuri na hatutachoka kuuliza CDF. Cause kama mtoto wa Kakamega North shule tungali na matatizo mengi. So CDF mkienda, nimeangalia kule kwangu kule nyuma, hata sina mahali penye nakaa. Wacha ninene mapema hivi kwa sababu sina afisi kwenye nakaa, nakaa tu kama nje. Kwa hivyo tukishukuru hii, lakini pia tunaomba ya kwamba Samitsi Primary ina watoto wengi sana, karibu tunakaribia 1000. Classrooms ni chache, but hizi mmetusaidia. Ukiangalia kuna CDF ilitusaidia mwaka fulani pale mbele, na ingine ya 2021 2020 na hii nayo 2024 2025.
So sisi tumeshukuru, but tutaomba ya kwamba mkirudi huko, kwa niaba ya national government tungali tunaomba msaada, mtusaidie mambo ya administration block.